Ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu nyumbani. Niko mimi hapa naitwa Nicholas John, lakini siko peke yangu, niko na Godlisten MURO. Ni wakati wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya timu zetu kuondoshwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini timu hizi zimeshaanza bwana mawindo ya kujiweka sawa kuelekea msimu unaofuata. Si nyakati za usajili, lakini tayari mabosi wa hizi timu wameshaanza kutafuta wachezaji mapema kweli kweli. Lengo ni nini? Kuwahi soko mapema ili ikifika wakati wa kugombania wawe wameshamaliza shughuli. Kuna mchezaji ambaye anatikisa kweli kweli timu zetu hizi, yani Simba pamoja na Yanga, kutoka ASEC Mimosas, SERGE POKOU. Huyo ni mwamba kweli kweli. Tutakwenda kumzungumza hapa. Sisi tutazigeuza tetesi hizo kutazama uwezo wa mchezaji. Je, ana uwezo gani na kweli anatosha kuja kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na ataiongezea nini ligi yetu? Lakini pia akitua Simba au Yanga atakuwa na mchango gani kwenye hizo timu, kwa jinsi tukitazama vikosi vya timu zote mbili na nini wanachokihitaji hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Bila shida wala shaka yoyote, kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, Simba na Yanga ndio wafalme na watawala wakuu wa ligi hii. Je, kimataifa anaweza kuwa chachu ya wao kunyanyua makwapa? Mimi na wewe hatufahamu. Moja kwa moja utaungana naye Godlisten MURO ili atueleze kile ambacho mimi nimejaribu kukugusia walau kwa uchache sana. Godlisten MURO, kwanza uko vizuri?
Bwana Sisco Zanetti Jadida.
Jadida kweli kweli.
Mujarab. Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda vizuri, mdogo wake na Santiago yuko poa kweli kweli.
Wako vizuri, wanasubiri tu uandame, tupate mwaliko.
Ndio. Bana Godlisten MURO, tumezigonga tetesi nyingi sana sisi, kama unakumbuka Aziz Ki kuja Yanga, sisi ndio tulianza kuiweka mezani, lakini pia Kouassi Attohoula Yao kwenda katika klabu ya Yanga pia sisi tuliweka mezani.
Kabisa. Kabisa. Pacome Zouzoua.
Ngoma sisi ndio tukasema bwana mchezaji aliyopokwa ni huyu Ngoma ya jezi namba 6 ni huyu.
Jezi namba 6.
Umeelewa vizuri eh? Tukazipiga kina Pacome Zouzoua pale, watu hawakuamini, na tukawaambia hii ya Pacome ilikuwa inatakiwa iende Msimbazi, imekwenda huku.
Akina Max.
Bila shida wala shaka yoyote, watazamaji wa Data Sports wanaamini wanaposikia tetesi Data Sports ni tetesi ambayo yenye asilimia kubwa kweli kweli kutimia. Kama haijatimia, basi makubaliano ya hao wahusika huenda ndio yamekuwa na shida.
Yanakuwa yametuangusha.
Yes, lakini sisi tunawapa kama tetesi na taarifa zilizopo kwa wakati huo. Na nani anazitoa tetesi wakimwona Godlisten MURO, kuna asilimia mkubwa wanaona huyu ni mtu bwana, hawezi kuongea bla bla.
Hawezi kuwa taarifa zake anatoa Sudan.
Ndio.
Probably atakuwa anatoa Cuba.
Itakuwa zinatoka Cuba kwenyewe kule.
Lakini sasa wewe wakikuona ndo hatari zaidi. Yaani wewe sio Cuba, yaani wewe ni Moscow Urusi.
Ndio, bwana, niko na Godlisten MURO, tunakwenda kukujuza hiko ambacho tumekuandalia, lakini tutamtazama mchezaji mwenyewe. Lengo mfahamu huyo mchezaji ambaye anawindwa na timu zetu za ligi kuu ya soka Tanzania bara, Simba na Yanga. Je, atakuwa na uwezo gani na nini hasa ambacho atakiongeza kama ikitokea timu moja ikimpata huyo mchezaji? Simba wanamtaka, Yanga wanamtaka, lakini Simba wameonyesha nia kubwa kweli kweli ya kumhitaji. Yanga wao kama wanatazama tu dili linakuwaje ili mwisho wa siku waende wakamalize shughuli. Je, watafanikiwa? Ni kivumbi kweli kweli. Tunawaachia wao swala lao la sajili, lakini sisi tutamtazama mchezaji mwenyewe. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Tan Nice. Hii ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza maprotebo ya kisasa yenye viwango vizuri kweli kweli vya mchezo husika. Maprotebo haya bwana yanapatikana kwa gharama nafuu, lakini usafiri pia ni jukumu letu bwana. Tuwasilishe maombi yako la kuhitaji protebo, sisi tukuletee mpaka sebuleni kwako. Kama una biashara nzuri kweli kweli, wateja wako wanatakiwa waenjoy bwana kwa kupata protebo kali la kisasa ili mambo yawe vizuri. Karibu, weka oda yako mapema ili upate kitu kilichokuwa kizuri kweli kweli. Ama fika ofisini kwetu maeneo ya Mabibo bwana hostel. Ukifika hapo ndipo kiwanda kilipo, utachagua mwenyewe nini hasa ambacho nakitaka na viwango ambavyo vimetengenezewa hiyo protebo. Utaona yes, hapa kweli no bla bla. Godlisten MURO, tuende kwenye pointi yetu ya msingi ambayo imetukutanisha wakati huu mimi na wewe.
Naam, Zanetti, tuko tayari.
SERGE POKOU ni miongoni mwa wachezaji wa aina gani?
Naam.
Tuanze kwanza kwa kutazama mchezaji mwenyewe kabla tujamhusisha na timu ambazo zinamhitaji. Kwako ni mchezaji wa aina gani na ni mchezaji ambaye anafaa kweli kuitumikia hii miamba Kariakoo, Simba na Yanga kama inavyozungumzwa kwenye tetesi?
Ya, umetaja kiwanda, kinaweza kuwa labda ndo kiwanda kikubwa ama kiwanda maarufu sana kwa uzalishaji wa soka hasa katika ukanda wa Afrika Magharibi, kama sio Afrika.
Yeah. Ndiyo MURO.
Nafikiri ukitaja viwanda labda vitano bora vya kuzalisha wachezaji bora Afrika, huwezi ukakisahau kiwanda cha Mimos Academy.
Okay. Ndiyo. ASEC Mimosas.
Yeah, wao wanakiita Mimos Mimosifcon ama Mimos Academy.
Okay. Mm. Mm.
Mimos Academy ni kiko chini ya Association Sportive des Employés Commerce, yani ASEC Mimosa, na ni kiwanda ambacho kimetengeneza wachezaji kwa muda mrefu sana, kimeuza muda mrefu sana.
Mm. Mm. Okay. Very sure, Muro. Okay.
Kolo Toure yule, Kolo Habib Toure wa Arsenal, defender yule wakati na wakati fulani ashakuwa nahodha wa Ivory Coast, kashachukua ubingwa na Arsenal unbeaten 2003 2004, ni zao la pale.
Mwamba huyo. Ndio. Ndio. Mm. Okay.
Mdogo wake Yaya Neneri Toure ni zao la pale.
Mm. Ndio.
Didier Zokora ni zao la pale.
Mm. Ndio.
Yao Kouassi Gervais, sio Yao Kouassi Attohoula, Yao Kouassi Gervais, jina lingine alikuwa anajiita Gavinho, winga wa Arsenal pale.
Mm. Atohola ya. Mm. Okay. Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Maana hatari Muro hiyo.
Yaani kile ni kiwanda.
Ndio.
Wachezaji wa mwisho wa mwisho hatari kutoka pale, Karim Konate, Aziz Ki, kuna mtu mmoja alifanya balaa sana AFCON iliyopita, mechi ya Ivory Coast na Mali ile ya robo finali, anaitwa Omar Diakite.
Mm. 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 Okay.
Huyu mwamba ndo alianza kuondoka kabla ya Aziz Ki.
Mm. Ndio.
Huyo mwamba yuko zake Europe. Kwa hiyo ukitaja kizazi ama vizazi vilivyopita ASEC Mimosas, wale waga wanatoka na muhuri na stamp.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani kama zamani unajua bahasha ukipeleka posta utaambiwa igongwe muhuri lakini iwe na stamp.
Okay.
Kale ka stamp bwana, yaani ndo kama kanauli cha bahasha ifike vizuri.
Mm. Mm.
Si unajua vile.
Yes.
Sasa wale jamaa wanatoka na muhuri na stamp.
Ndio.
Kwa hiyo players from ASEC Mimosas hawajawahi kuwa na doubt whether atakuja huko atafeli au atatafeli, lakini wanatoa product wanakwambia bwana, muhuri wetu huu tumegonga, stamp hiyo, bahasha yako ondoka nayo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapomtaja Serge Pokou, Serge Pokou ni kijana mdogo.
Mm. Yes.
Ukitazama details zake zinakuonyesha amezaliwa mwaka 2000.
Mm.
Kwa hiyo probably ni miaka 23, 24, kama miezi haijatimia nafikiri ni miaka 23 na anaelekea 24.
23, 24 ya. Mm.
Lakini probably mwaka huu panapo majaliwa ya Maulana, maana yake atakuwa na miaka 24, piga huwa garagaza, hawezi kukwepa hilo kama atakuwa hai, sio?
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo probably unampata mchezaji ambaye anaelekea miaka 24, kiumri bado ni kijana mdogo, lakini kiukomavu tayari ameshakomaa, sababu tunaamini players wengi wanaingia kwenye level ya ushindani kwenye miaka 17, 18, anaanza kutumika kwenye vikosi vya wakubwa.
Okay, yes. Mm. Yeah. Ndio.
Talented zaidi, wale wenye vipaji vikubwa huwa wanapenya wakiwa na miaka 16, ndio kina Wayne Rooney, kina Cristiano, kina Lionel Messi, kina Neymar, wale walipenya wakiwa na miaka 16.
Mm. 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 Messi, La Pulga, kina Neymar. Mm.
Unahitaji kuwa na talent ya juu kumshawishi kocha kama Gamondi, kocha kama Benchikha, kocha kama Pitso Mosimane kwamba wewe una miaka 16 afu nikupe game za Champions League, nikupe game za ligi.
Mm. Yeah. Mm.
Unahitaji kuwa na kipaji kikubwa mno.
Okay.
Au sio? Au chipukizi wako Mzize vipi?
Ah, bwana watu wanamtupia madongo, watu wanamwambia ya amepenya lakini
Hakupenya chini akiwa na miaka 16 nafikiri. Kwa hiyo 19, 20. Au sio? 20 yetu ile.
Ndio.
Sielewa.
Zamani nimesema watu wanamtupia madongo chipukizi wangu bwana.
Usiniambie.
Mambo amekuwa mengi sana.
Lakini sisi tunaamini ni chipukizi. Sisi tunaangalia makaratasi.
Waachane na zile picha wanazoposti.
Kwa hiyo hata Serge Pokou kwa maana ya makaratasi yanavyotueleza inaonekana ana miaka 20.
Mm. Okay.
Kiuraia ni mwa Ivory Coast, mabingwa wa AFCON 2023, lakini ni miongoni mwa mazao halisi ya Mimosif Academy, Academy ya ASEC Mimosas.
Mm. Okay. Ndio.
Mguu wake hatari ni mguu wa kushoto, mguu wa Aziz Ki, mguu wa Augustine Okrah Magic,
Yeah. Mm. Mm.
mguu wa Lionel Messi, mguu wa Mesut Ozil, mguu wa Odegaard na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa super talented young players ambao matumizi ya mguu wa kushoto kwao ndo pesa yao, ndo mtaji wao, au sio bana?
Mm. Mm. Okay. Ndio.
Lakini ukimtaja Serge Pokou, nafikiri michuano ambayo imempeleka mjini tunaweza kusema ni ya msimu huu ya CAF Champions League.
Ndio. Mm.
Msimu ambao ni miongoni mwa misimu ya mafanikio ya ASEC, japo ukikompare historically kwenye eneo la kumbukumbu ASEC Mimosas unaweza kusema Huu sio wa mafanikio ya juu sana, kwa sababu wa mafanikio yao ya juu sana ni mwaka 1998 ambapo ASEC walikuwa mabingwa wa CAF Champions League.
Mm. Mm. Yeah. Ndio.
Ndio hiyo ASEC ya kina Kolo Toure.
Mm.
Kwa lakini baada ya ASEC kuporomoka kwenye viwango vya ubora, baada ya ASEC kupotea kwenye medani ya ushindani ya soka la Afrika, nafikiri walianza kurejea rejea hapa kwenye shirikisho ule msimu wakiwa na Simba, Berkane na Gendarmerie, waliishia makundi.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Msimu juzi, msimu jana wakaishia nusu finali wakatolewa na USM Alger.
Mm.
Msimu huu wamecheza hatua ya makundi ya CAF Champions League wakiongoza kundi lilokuwa la Simba, la Wydad na Jwaneng.
Mm. Yeah. Simba, Wydad pamoja na Jwaneng, yes.
Wamecheza robo finali.
Mm.
Robo finali yenyewe aggregate mechi zote mbili 0-0.
Mm. Kwa mikwaju ya penalty.
Wakaondolewa kwa mikwaju ya penalti 4 dhidi ya 2 kutoka kwa mabingwa mara 4 wa CAF Champions League, Esperance Sportive de Tunis.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa lile kundi ambalo limekuwa la mafanikio kwa ASEC msimu huu, sivyo?
Okay. Yeah. Ndio.
Lakini utaangalia swaiba wake damdam ameondoka hata msimu haujaisha, katikati ya msimu Karamoko William Sankara, swaiba wako kabisa, nafikiri mlipiga sana tetesi
Mm. Sankara. Yes. Mwamba huyo. Na Yanga walikuwa wanamtaka sana.
kwa udi na
Nilimhusisha kwenda Yanga. Yanga alikuwa anamtaka, lakini hapa tunasema kwenye tetesi bwana, sisi tunakupa uhalisia wa kitu.
yeah.
Lakini ikaja nguvu sasa ya pesa.
Kabisa.
Yanga wakazidiwa, mwamba akaondoka Ulaya.
Na unaona ameondoka, yeye ndo mfungaji bora mpaka sasa, bao zake 4, assist 1.
Yeah.
Sasa miongoni mwa masaiba ambao walikuwa wanakwenda nao bega kwa bega kuifanya ASEC iendelee kuwa tishio kwa msimu huu, utawataja wakina Salifou Diarrassouba, si ndio bwana?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yes.
Utasogea utawataja wakina Christian Kofi Kwame, si ndio bwana?
Mm.
Lakini huwezi ukaacha kumtaja Serge Pokou.
Yeah.
Although msimu huu ana bao moja tu alofunga, na kama unakumbuka bao hilo si alifunga kwa Mkapa mechi yao dhidi ya Simba jioni kabisa ile ya Kabombe, ndo anakuja kupiga bao nafikiri assist alitoa Diarrassouba kitu kama hicho.
Mm. Mm. Yes. Yeah. Mm.
Ni bao pekee ndo alifunga Champions League. Kwa hiyo ana bao hili ambao alifunga Simba Sports hapo kwa Mkapa.
Moja. Mm.
Kwa hiyo kwa maana ukisema niende kwenye takwimu utasema yes, mbona takwimu zake sio bora sana, ana bao moja na kadhalika.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini football tuliwahi kusema ni zaidi ya takwimu.
Yes.
Mpira unakwenda zaidi ya hizo namba.
Mm.
Mpira unakwenda zaidi ya kila unachokijaza kwenye box.
Yeah.
Tunaangalia reality, anakufaa kwenye nini, atakubeba kwenye mambo gani.
Mm.
Of course Serge Pokou ukitazama kwenye position anayocheza ni position ambayo by the way timu hizi kubwa mbili za Kariakoo, Simba Sports, Young Africans, ni eneo ambalo pia wanahitaji nyongeza ama wanahitaji mbadala, kwa sababu ukiwagusa Young Africans, eneo ambalo mara nyingi anacheza Serge Pokou, ukiangalia tabia yake, eneo analocheza ni upande wa kushoto zaidi, hasa kwenye mguu wake wenye nguvu.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Mwenye nguvu, okay.
Kwa hiyo anatambulika kama ni left winger, ukitazama details zake, information zake, lakini huyu ni mtu ambaye mwalimu Julien Chevalier, kwa maana ya kocha wa ASEC Mimosas, alikuwa akimtumia kama kiraka.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kuna muda anacheza nyuma ya mshambuliaji kama namba 10, kuna muda anaweza akatokea kushoto kwenye nguvu ya mguu wake, ama akawa inverted winger, kwa maana ya aina ya winger ambaye anatumia mguu wa kushoto lakini anakwenda upande wa kulia.
Mm.
Wakati mwingine alikuwa anapishana sana na kina Salifou Diarrassouba.
Mm.
Lakini ni mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kucheza pia eneo la juu kama striker, ama anaweza akacheza kama false number 9, namba 9 yule wa uongo uongo ambaye akai kwenye ile position.
Okay.
Kwa hiyo Serge Pokou ukitazama kwa mahitaji sasa, anaweza akawa anatakiwa kuhitajika wapi hasa, eneo lipi hasa?
Ndio. Mm. Yes.
Ukimtazama huyu anaweza kwenda kutibu matatizo yao mengi sana, sio?
Mm.
Unajua utatazama hivi vilabu viwili, nani kwa sasa anahitaji nguvu mpya, nani kwa sasa anahitaji nguvu ya, tunasema nguvu ambayo ya kijana zaidi kwenye eneo la uwanja, kwa sababu ukiwatazama Young Africans of course walijaribu kucheza sana na eneo la umri.
Yeah. Mm. Mm. Kwenye eneo lao, okay.
Moja ya vitu wamefanikiwa sana kina Engineer Hersi, moja ya kitu wamefanikiwa sana timu yao ya scouting ni kuangalia performance with respect to age, uwezo wa mchezaji uwanjani kuendana na umri wake.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Na umri wake, yes.
Mwangalie Pacome, mwangalie Azizi, mwangalie Maxi, mwangalie Yao Kouassi, kina Jobu, kina Baka, kina Mwamnyeto, njoo hapa kina Mudathiri.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wameipata age fulani ambayo haipishani sana. Wamepata players wengi ambao wako bora afu na umri wao uko sahihi.
Mm.
Yaani between 25 mpaka 30 hapa unapata watu wengi.
Yeah.
Ni wachezaji wachache sana ni above 30 ambao unasema yes, huyu Kama brother, unaweza unaona kama Aucho, unaweza ukaona labda players wachache labda na Mkude, sivyo?
Yeah.
Au kina Gede, sio? Lakini wengi ukiangalia wako katika age nzuri. Kwa hiyo kwa hilo Young Africans utaona walifanikiwa sana.
Ndio.
Tofauti na Simba Sports ambao players wengi ambao wako katika umri sahihi hawaanzi kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah.
Wanaoanza wengi ni wale above 30, kina Chama, kina Saido na kadhalika, sio? Kwa hiyo utaona binafsi mimi nikimtazama Serge Pokou, yes, anaweza kuwa anahitajika kwenye hivi vilabu vyote viwili. Yes, scouting inaweza kuwa ishafanyika. Yes, inaweza kukuta watu wako kwenye meza ya mazungumzo, lakini ukimwangalia kiukweli kwenye eneo la kwa Young Africans anaweza kawa backup nzuri kwa kina Azizi kwa eneo analocheza, kwa kina Pacome, kwa maana ya backup, mchezaji wa mbadala.
Yeah. Yes.
Lakini kikosi ambacho ukitazama anakwenda kupenya moja kwa moja, anakwenda kuchukua namba na kuongeza nguvu mpya. By the way, kati ya hizi timu mbili mimi ningesema Simba Sports.
Okay.
Kwa nini? Unahitaji nguvu mpya, unahitaji maingizo ambayo yatakuja kuletea mabadiliko na matokeo ya haraka.
Yeah.
Simba Sports probably wanahitaji kufanya reshuffle kubwa sana ya kikosi chao, na reshuffle hiyo kwa maana ya chekecho hilo ambalo linakuja pia na nyongeza ya wachezaji wengine, linapaswa kuangalia pia eneo la umri.
Very sure.
Hapa kwa kina Saido Ntibazonkiza, sio?
Yeah.
Akina Chama hawa, Chama of course by the way anaweza kuwa age inakwenda, lakini brain yake bado inahitajika kwenye team, sio?
Chama. Yeah.
Kwa hiyo kwenye eneo la pale juu kwa kina Kibu, kina Saido, Chama mpaka kina Pao Marijob, bado Serge Pokou unaweza ukaona kiukweli kama anapatikana Msimbazi ni wale wachezaji ambao utasema wanaweza kuwa regular starter.
Yes.
Walimpata Obak Ramo kutoka ASEC ambaye msimu mzima ameutumikia kliniki. Hakuwahi kuwa na nyakati ambazo ameitumikia kwenye nyasi. Kwa hiyo kwa Serge Pokou kwa Simba Sports, nafikiri kwangu mimi Cisco inaweza, kwangu mimi kwa yeye kinaweza kawa ni kikosi ambacho atafiti moja kwa moja, sio kufiti kwamba kwenda kupata namba ya moja kwa moja, kama atakwenda kuonyesha kile ambacho amekionyesha ASEC Mimosas.
Okay. Anaweza kaenda Simba na akafanya vizuri. Yeah.
Kwa Young Africans bado unaweza kumuona yes anahitajika, lakini ukikompiti sasa na hao wanaume watatu kwenye eneo la nyuma ya mshambuliaji Pacome, Max na Azizi, still unamuona anaweza kwenda akaanza kupata nafasi kati ya mechi 10 anazoanza ukakuta ni 3 4.
Okay. Nafasi yake. Yeah. Nafasi yake inaweza ikawa finyu. Ndio.
Although makocha wengi wanapenda kuwa na mbadala.
Okay.
Sasa unaona kama juzi Pacome hakuwepo kwenye mechi za Mamelodi zote mbili, ndio pale utasema okay, tunahitaji kuwa na mashine nyingine kutoka benchi ambayo akija ndani anakupa standard ile ile.
Yeah. Sawa. Hakika ni Godlisten Muro huyo bwana, umepata kumsikia akiongea vizuri kweli kweli juu ya Serge Pokou. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye anawindwa sana kwenye mitaa ile ya Kariakoo, hapo ndipo ambapo wanamuhitaji. Na umepata kusikia sisi hatuzungumzi kama tetesi, tulimtazama mchezaji mwenyewe ana uwezo gani na nini hasa ambacho anaweza kuwasaidia wakongwe hao wa ligi ya Tanzania kama akitua kwenye ardhi ya Tanzania. Endelea kuwa nasi, ni kupongeze wewe ambao umechagua Data Sports. Sisi tunakupa kile kilichokuwa bora zaidi. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema waila alika maasalam.